بالله من الشيطان اللعين الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. بسم الله كلمة المعتصمين ومقالة المتحرزين، وأعوذ بالله تعالى من جور الجاهلين وكيد الحاسدين وبغي الظالمين، وأحمده فوق حمد الحامدين، والحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين وعلى أهل بيته الطيبين الطاهرين المعصومين ومن اتبعهم بإحسان إلى يوم الدين، وبعد. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. قال الله تعالى في محكم كتابه المجيد بعد أعوذ بالله من الشيطان اللعين الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. أطيعوا الله وأطيعوا الرسول وأولي الأمر منكم. وقال صلى الله عليه وآله وسلم: إني تارك فيكم ثقلين ما إن تمسكتم بهما لن تضلوا بعدي، أحدهما أعظم من الآخر، كتاب الله حبل ممدود من السماء إلى الأرض، وعترتي أهل بيتي، ولن يفترقا حتى يردا علي الحوض، فانظروا كيف تخلفوني فيهما. Baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kumtakia rehma na amani kipenzi chake bwana wetu Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam, leo nitaanzia darasa yangu katika maneno matukufu aliyoyasema Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam kumuhusu al-Imam al-Hussein pale aliposema, Husainu minni wa ana ahabba Allahu man ahabba Husaina. Husaini anatokana na mimi na mimi natokana na Husaini. Wanazuoni wa Kiislamu, maneno haya, uspesho huu, utulivu huu ukamhusu al-Imamu al-Husaini peke yake, Bwana Mtume ifikie kiwango anene ya kwamba katika ulimwengu wa ardhini hakuna mtu anayetokana naye wala huyo mtu kutokana na yeye mtume mwenyewe, isipokuwa ni kiumbe mmoja tu katika ardhi yake. Katika ardhi ya Mwenyezi Mungu ni kiumbe mmoja, napo ni Husaini anatokana na mimi na mimi natokana na Husaini, na wala si yeyote. Sasa swali, kwa nini iwe Husaini peke yake, iwe mtume atokana na wewe na wewe watokana na al-Imamu Hussein peke yake na wala sio mwingine? Wanatufunza nini maulama? Ndugu zangu, wanatuambia kwamba kilichojenga na walichokidurusu maulama ni waligundua baina ya Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam na baina ya al-Imamu al-Husayn alayhi salam kuna qadarul mushtarak, kuna kiwango fulani cha kushirikiana baina ya al-Imamu al-Husayn Na Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Pana kiwango hapa, kiwango hiki Bwana Mtume hakushea kiwango hichi wala hakikuwa kiwango hichi baina ya Bwana Mtume na mwingine yoyote zaidi ya Imam Hussein. Nako kitu gani? Tunaambiwa ni quwwatul irada, maamuzi yanayotoka kwa mtu mwenyewe binafsi kutokana na kubeba jambo la Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kusimamia jambo la Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na hapa nitatoa mfano. Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam katika huu Uislamu alijitoa, alikubali kufa kwa sababu ya Uislamu. Leo hawa wanatuelezea kisa cha Al-Imam Al-Hussein, wanasema kwa nini Al-Imam Al-Hussein ameuawa? Wanasema Al-Imam Al-Hussein ameuawa sababu ni Uislamu. Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam wakati yeye anaambiwa na Makuraish, kafatwa na Makuraish, anaambiwa ya Rasulullah, ewe Mtume wa Mwenyezi Mungu, tunataka uache kutukana miungu wetu. Miungu yetu maana yake ni nini? Unaposema la ilaha illa Allah, maana yake umekanusha miungu 300. Makuraish walikuwa na miungu 300 wakiabudu Kaaba. Wewe unaposema hapana mola apasaye kuabudiwa kwa haki isipokuwa Mungu ni mmoja, maana yake umetweza nguvu za miungu 300 wa Kikuraish, kisha wewe wampa Mungu mmoja ambaye Mungu huyo ni huyo anayetangazwa na Mtume Muhammad. Hapa pana matusi katika kutukana miungu 300 waliokuwa Kaaba, kwamba sisi Makuraish wale miungu 300 hawana maana wala hawana nafasi yoyote wala sio wa maana wale. Kwa hiyo wa maana Mungu mmoja. Sasa ni vipi Mtume Muhammad uondoshe nguvu za miungu 300 kisha umvishe Mungu mmoja? Huko mkutukana miungu yetu. Number one. Number two, wakampa option. Walipomkataza, lakini wakamwambia tunakupa option, tunakupa alfursa dhahabia, nafasi ya dhahabu, tunakupa gold chance. Wakamwambia sisi tunakupa baina, uamue baina mambo haya. Ikiwa wewe Mtume Muhammad, yanayokusukuma kufikisha la ilaha illa Allah wa anna Muhammadan Rasulullah, ikiwa kinachokutuma ni kwa kuwa wataka kuwa mfalme baina ya Waarabu, je, wewe ni mfalme wa wamiliki wa Waarabu wote? Wakamwambia ikiwa hilo ndo linalokusumbua, tuko tayari sisi tukumilikishe waliokuwa Waarabu na wasiokuwa Waarabu, tukakupa uongozi wewe, tukakupa nafasi wewe, ukawa ni mfalme wetu, mfalme wa Waarabu na wasiokuwa Waarabu. Namba one. Waonaje Mtume? Kama shida ni ufalme utakupa wewe, utakuwa mfalme, ndo mfalme wa dunia, Waarabu na wasiokuwa Waarabu, wewe ndo mfalme wao. Sisi tuna uwezo wa kukupa chance hiyo. Namba 2, ikiwa kinachokusukuma ni kwa kuwa wewe una uchu wa mali, ikiwa wewe kinachokusukuma kwa kuwa huna pesa, wataka mali, basi sisi Makuraish tuko tayari kukupa wewe mali, kisha wewe Mtume Muhammad uwe ni tajiri kuliko watu wote, tutakuwezesha. In aradta mala a'tainaka, ikiwa unataka mali wewe tunakupa, tukukusanyia wewe, tukupa mali za kutosha. Namba 3, wakamwambia ikiwa tatizo lako wewe wataka uwe na mwanamke mzuri hajawahi kumilikiwa na Muarabu yoyote, iwe wewe Mtume Muhammad mwanamke wa kusifiwa kwa uzuri au ni mkeo peke yake, zawajnaka, tutakuoza. Yani wewe ndio una mwanamke mzuri duniani hakuna. Ni gold chance tumekupa. Bwana Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam kapewa hiyo nafasi ya pili. Nafasi, jambo la kwanza ni kuhusu na miungu. Namba mbili, tukubaya yote.
Ukitaka ufalme tutakupa wewe, utakuwa Waarabu na wasiokuwa Waarabu. Ukitaka mali tutakupa mali nyingi wewe, utakuwa ndo mwenye mali, hakuna mfano wako. Ukitaka mwanamke mzuri tutakupa mwanamke mzuri, hakutokuwa na mtu mwenye mwanamke mzuri mfano wa mkeo. Kisha ukikataa kuachana na kutukana miungu wetu na ukavikataa hivi vyote, basi nafasi ya mwisho tunaokupa ni kukuua, tutakuua. Bwana Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam alitetereshwa na Makuraish, bali Bwana Mtume, angalia hapa ndo chanzo. Bwana Mtume maana yake anafanyaje? Anaasisi Uislamu. Hapa ndo tunataka tuone ile qadaru mushtarak baina ya Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam na al-Imam al-Hussein. Hapa Bwana Mtume yuko kwenye kuuasisi Uislamu, yupo ndo anafikisha risala ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na hapa ndipo panaasisiwa nini? Panaasisiwa Uislamu. Ndo anakutana na changamoto kama hizo, kusema Mungu mmoja tukana miungu 300. Ukitaka wewe kwa mfalme twakupa wewe, utatumiliki Waarabu na wasiokuwa Waarabu. Ukitaka mali takupa, hakutokuwa na tajiri mfano wako. Yote ukishindwa, yote tutakuwa. Yuko kwenye kuasisi nini? Uislamu. Lau Bwana Mtume angalitetereka wakati ule, Uislamu ungekuwepo. Lau Bwana Mtume angalitetereka wakati ule, Uislamu ungekuwepo. Ni mara ngapi Bwana Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam pale ambapo anataka kutaraja katika jambo, Qur'ani inamwambia wastaqim kama umirta, tulia kama ulivyoamrishwa, usitetereke, komaa kama ulivyoamrishwa. Nini? Quwwatul irada. Aliwajibu nini? Aliwajibu Makuraishi, akawaambia maneno haya, akasema wallahi, ninaapa kwa Mwenyezi Mungu, lau wadau shamsa biyamini, lau wangalinijia na jua wakaliweka mkono wangu wa kushoto, mkono wangu wa kulia, walqamara biyasari, na wakanijia na mwezi wakauweka katika mkono wangu wa kushoto, ala an atruka hadha al-amra, ili nije kuacha jambo hili la kufikisha la ilaha illa Allah wa anna Muhammada rasulullah, ma taraktuhu hatta amuta au yudhhirahu Allah, sitoacha mpaka nife. Kakataa chansi zote alizozipewa na nani? Na Makuraishi. Nguvu aliyokuwa nayo Bwana Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam, msukumo unatokana ndani yake. Kwa hiyo kikabaki hakuna khayari kwa Makuraishi isipokuwa kumuua Mtume. Na Bwana Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam anajua anataka kuuawa, mpaka ikafikia hatua sasa Makureishi wako tayari wameizunguka na nyumba ya Bwana Mtume, na Bwana Mtume aangaliwa amelala kwenye kitanda chake, lakini Bwana Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam akamlaza katika kitanda chake Ali bin Abi Talib. Alipomlaza Ali bin Abi Talib akamfunika, na kwa kuwa Makureishi wako tayari kumuua Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam, Mwenyezi Mungu anajua Mtume atauawa. Mwenyezi Mungu akamwambia, nyumba imezungukwa na makafiri, nyumba imezungukwa na Makureishi, leo watakuua, lakini ukitaka naweza kukupa nafasi ukatoka pasi na Makureishi kukuona. Mtume akatoka nyumbani kwake, nyumba imezungukwa na maadui. Mwenyezi Mungu akamwambia asome hii aya hii, waja'alna min baini aydihim sadda wa min khalfihim sadda faaghshaynahum fahum la yubsirun. Akasoma Bwana Mtume aya hii, akasoma aya hii, akapita katikati ya maadui wa Mwenyezi Mungu, katikati ya Makuraish, akapita na wala hakuonekana. Na wewe leo kama wachawi wanakuonea, maadui wa Mwenyezi Mungu wanakuonea, soma tu waja'alna min baini aydihim sadda wa min khalfihim sadda faghshaynahum fahum la yubsirun. Hawakuoni baba, hawakuoni.
Sasa Bwana Mtume akapita baina ya wale maadui, lakini umeona kwamba irada, nguvu aliyokuwa nayo Bwana Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam ilikuwa ni kwamba hawezi kutetereka katika mwanzo wa Uislamu. Ili Uislamu uweze kusimama, alikuwa hawezi kutetereka. Al-Imamu Hussein, umeona yeye Bwana Mtume amepewa khayari ngapi kule? Amepewa khayari tatu. Aliambiwa ache kutukana miungu, kisha kuna nafasi za fursa pale za kidhahabu akatajiwa, bila akishindwana na hizo basi Bwana Mtume mkuu wao. Al-Imamu Hussein na yeye katika zama zake anatakiwa kuunusuru Uislamu. Katika zama zake, wakati wa zama za Al-Imamu Al-Hussein Uislamu ndo unakufa. Wakati wa zama za Al-Imamu Al-Hussein Uislamu ndo unateketea. Yazid bin Muawiya alikuwa anataka Uislamu sasa uondoke katika nyumba ya Bwana Mtume. Nimekusomeni aya, Mwenyezi Mungu anasema atiu Allah, mumtii Mwenyezi Mungu, wa rasula, na mumtii Bwana Mtume, wa ulil amri minkum, na wale waliokuwa na mamlaka juu yao, masahaba wa Bwana Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam na Waislamu kwa ujumla wanajua wenye mamlaka juu yao ni ile al-khulafai min ba'di 12, makhalifa baada yangu 12. Sasa hawa ndio ulul amri, makhalifa baada yangu ni 12. Kwa hiyo ukishamtii Mwenyezi Mungu unaenda kumtii mtume. Ukishatoka kumtii mtume, waliofuata levo baada ya utume ni al-imama wal khilafa, ni wale wasimamizi ambao waliokuja na viongozi waliokuja baada ya bwana mtume, ambao wakina nani? Pengine usielewe, ni wale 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 tuliozungumza watukufu katika ulimwengu wa Kiislamu. Katika hadithi Bwana Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam anawaambia masahaba zake, anawaambia inni tarikum fikum thaqalaini, mimi nimekuachieni vizito viwili, nimekuachieni vizito viwili. Vizito hivyo akasema Bwana Mtume, ma intamasaktum bihima lan tadhillu abadan, mtakaposhikamana navyo hamtopotea baada yangu. Lan tadhillu ba'di, hamtopotea baada yangu. Ahaduhuma a'zamu min al-akhar, lakini katika hivyo vizito viwili kimojawapo kikubwa kuliko kingine, kikubwa zaidi kuliko kingine. Vingapi Waislamu wamechua? Vingapi? Viwili. Cha kwanza kikubwa kuliko kingine mkipi? Kitabullah, kitabu cha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Lakini cha pili, wa itrati ahla baiti, ni watu wa nyumba, ni kizazi changu, watu wa nyumba yangu, ambao ni nani? Ni Ali bin Abi Talib, ambao ni nani? Ni al-Imam al-Hasan, ambao ni nani? Ni al-Imam al-Hussein, na wale wanaokuja kupitia mgongo wa nani? Wa al-Imam al-Hussein. Ndio ulul amri, hao ndio ulul amri. Atiu Allah wa atiu Rasul. Sasa Yazid bin Muawiya alikuwa anataka kuondosha kwamba iwe ile kanuni iliyowekwa na Bwana Mtume kwamba mimi nimewachieni vitabu vizito viwili, kitabu cha Mwenyezi Mungu, lakini na nini, na watu wa kizazi changu, watu wa nyumba yangu. Ndipo pale mkakuta zile hadithi wengine wakaweka wasunnati na sunna zangu. Kwa nini? Kwa sababu kuwachanisha Ahlul Bait na Qur'an, na hali ya kuwa tayari Bwana Mtume alishasema kuanzia kwa Ali bin Abi Talib, Ali ma'a al-Qur'an wal Qur'an ma'a Ali, Ali ma'a al-Qur'an wal Qur'an ma'a Ali. Ikishakuwa hivyo, hata Hasan atakuwa ni hivyo hivyo, hata Hasan atakuwa ni hivyo hivyo, Hussein atakuwa ni hivyo hivyo. Sasa ile kuwachanisha pale ambapo Bwana Mtume mwenyewe amesema la yaftariqa, havitotengana Qur'ani na kizazi changu hata yarida alayya al-hawd, mpaka siku ya Kiyama, hata yarida alayya al-hawd, mpaka siku ya Kiyama, hawezi kuikhtilafiana. Sasa kwa kuwa hawezi kuikhtilafiana, Yazidi akataka aupokonye hii nafasi, hiki kizito cha pili hichi, wawe Bani Umayya, wawe Muawiya, wawe wengineo, Wasiokuwa wale waliopangwa na Mwenyezi Mungu na mtume wake, wasiwe wale ambao wanatakiwa na Mwenyezi Mungu na mtume wake. Maana yake leo Al-Imam Hussein asingelitoka leo, ulimwengu wa Kiislamu ungefahamu katika watukufu katika ulimwengu wa Kiislamu, angalikuwa na Muawiya, angalikuwa na Yazidi, ambapo Yazid bin Muawiya tunaambiwa yeye alimpa Al-Imamu Al-Hussein nafasi mbili, kama ambavyo Makuraish walimpa Bwana Mtume nini nafasi wakati wa nini wa kuasisiwa Uislamu, lakini wakati wa kunusuru Uislamu ambao Al-Imamu Al-Hussein Uislamu anatakiwa ufie kwake, Al-Imamu Al-Hussein akasema nimepewa na Yazid bin Muawiya nafasi mbili. Akasemaje? Ala wa inna da'iya ibn da'iya qad rakaza baina ithnatayn. Akasema hakika huyu Yazid bin Muawiya ameniwekea nafasi mbili tu, amenipa nafasi mbili tu. Ya nikikubaliana na hizo nafasi, ya nikataa hizo nafasi. Nimepewa nafasi mbili. Nafasi ya kwanza baina zillati wa dhilla, ni khayari, niwe mtukufu au niwe dhalili, mchague kimoja wapo. Lau mtume wakati ule angeamua kuridhika na matakwa ya Makuraishi, maana yake mtume angelikuwa ni mtukufu kwa Makuraishi, lakini ni dhalili mbele ya Mwenyezi Mungu. Yazid bin Muawiya anamtaka naye al-Imamu al-Hussein kwa mawili, imma akubaliane na matakwa ya Yazid bin Muawiya awe mtukufu kwa Yazid bin Muawiya, au amkatae Yazid bin Muawiya abaki kuwa mtukufu mbele ya Mwenyezi Mungu. Anatakiwa achague nafasi mbili. Akasema ya aballahu lana dhalika wa rasuluhu wal mu'minun, anasema wa hayhata minna dhilla, sisi hatuwezi kuchagua udhalili, sisi hatuna uwezo wa kuchagua udhalili. Yani familia na kizazi cha Bwana Mtume hatuwezi kuchagua udhalili. Hayhata minna dhilla ya aballahu lana dhalika wa rasuluhu wal mu'minun. Mwenyezi Mungu anakataa kuwa dhalili kizazi cha Bwana Mtume, na mtume mwenyewe anakataa na waumini wanakataa. Ndipo pale akatoa msimamo kama aliotoa Mtume wakati yeye ananusuru Uislamu, akasema fa inni la ara al-mauta illa saada, mimi sioni mauti isipokuwa ni furaha kwangu mimi kuliko Uislamu uangamie, ni mauti yangu kutoka kwa sababu ya Uislamu, nikafa mimi kwa sababu ya Uislamu ni bora kuliko kuteketea Uislamu. Kwa hiyo akasema fa inni la ara al-mauta illa saada, sioni mimi mauti isipokuwa umauti ni furaha kwangu, wal hayata ma'a dhalimina illa gharama, na kuishi na hawa waovu ni udhalili. Yani mjukuu wa Bwana Mtume anaishije katika umma ambao kiongozi wake ni mlevi, kiongozi wake ni mzinifu, kiongozi wake ambao anapresenti ule Uislamu ndo sifa zake za namna hii, asali, afungi, anacheza na mambwa, yani ana kila aina ya sifa chafu. Amewaua masahaba wa Bwana Mtume ili tu kuhakikisha kwamba anapata nafasi ya kuwa kiongozi wa umma wa Kiislamu. Maana yake ni kuuza Uislamu. Al-Imam al-Hussein lau angelikubali, angelikuwa amemuuzia Al-Imam al-Hussein, amemuuzia Yazid ibn Muawiya, kumwambia mimi nimekubali matakwa yako, angekuwa kashauza Uislamu kampatia Yazid bin Muawiya. Ndio maana akasema wallahi, ninaapa la u'tikum biyadi i'taa adh-dhalil, sikupini kwa mkono wangu tena kukupeni kwa udhalili, yani sikubali. Wala afarru firara al-abid. Al-Imam al-Hussein akaweka msimamo kwamba hayuko tayari kumpa Yazidi bai'a, kukubali Yazidi awe ni kiongozi. Na ndio maana katika maneno yake ya awali hakusita kumwambia Muawiya, kama ambavyo Bwana Mtume hakusita kuambia Makuraishi. Al-Imam al-Hussein hajasita kumwambia Yazid bin Muawiya, alimfafanua waziwazi, akamchambua waziwazi, Akawaambia, alikuwa anamwambia yule kiongozi aliyetumwa na Yazid bin Muawiya, nenda kwa al-Imamu al-Hussein akupe kiapo cha utiifu kwamba mimi Yazid bin Muawiya kuanzia leo ndo nitakuwa kiongozi wa umma wa Kiislamu, atake astake. Sasa akitaka itakuwa nafuu zaidi, asipotaka atakiona. Yule kiongozi alipotuma, alipofika kwa Al-Imamu al-Hussein, Al-Imamu al-Hussein akamwambia yule kiongozi aliyotuma, ambaye kiongozi huyu alipofikisha yale maneno moja kwa moja Al-Imam Hussein akamwambia, ya amiru, ewe kiongozi uliotumwa, inna ahlu baiti nubuwa, si wajua sisi ni watu wa nyumba iliyoshuka wahai. Sawa, umetumwa na Yazid bin Muawiya, lakini wakati unakuja unajua unakuja kwa mtu wa aina gani? Unakuja kwa mtu ambaye nyumba yao ndio imeshuka wahai, Uislamu ndio uko nyumbani kwao. Wa maadinu risala, na hapa ndo chimbuko la risala ya Kiislamu, ujumbe wa Kiislamu ndio chimbuko lake kwetu, ujumbe wa Kiislamu ndio tunao sisi. Bina fataha Allahu wa bina khatama, uongozi wa umma wa Kiislamu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ameufungua kwetu, wa bina khatama, na Mwenyezi Mungu ameufunga kwetu. Pale aliposema ni wazi, Bwana Mtume kasemaje? Nimekuachieni vizito viwili, kitabu cha Mwenyezi Mungu na watu wa kizazi changu, watu wa nyumba yangu, watu wa nyumba yangu. Kwa hiyo ni wazi vitu viwili tu vinatuongoza katika umma wa Kiislamu. Sasa namwambia bina fataha Allahu, Mwenyezi Mungu amefungua uongozi kwetu, wa bina khatama, na kwetu Mwenyezi Mungu ameufunga uongozi. Wa Yazidu, na aliyekutuma wewe wajua sifa zake. Akambainisha Imam Hussein akasema, wa Yazidu fasiqun fajir, na Yazidi ni mtu muovu wa mjua, sharibul khamr, ni mwenye kunywa pombe, qatilun nafsil muharrama, ameua nafsi ambazo Mwenyezi Mungu ameziharamisha, ameua masahaba wa Bwana Mtume, mu'linun bilfusqi wal fujuri, anatangaza uovu waziwazi, wa mithli la yubaya mithla, na mfano wangu mimi al-Imam al-Hussein siwezi kumpa kiapo cha utiifu Yazid bin Muawiya. Ndio utaona kwamba Bwana Mtume aliposema Hussein minni wa ana min Hussein, Hussein anatokana na mimi kwa kuwa mimi nimeuasisi ule Uislamu, nimeusimamia Uislamu ukasimama, lakini na Hussein naye anatokana na mimi kwa sababu nguvu ile ile ndiyo iliyokuja kunusuru Uislamu. Alisimama kama nilivyosimama mimi. Lau kama sio al-Imam Hussein, mwanzani mtu kama Yazid bin Muawiya angelikamata uongozi katika umma wa Kiislamu. Leo kiongozi wa Kiislamu ingelikuwa sio aibu kiongozi wa Kiislamu kukaa baa na kunywa pombe, isingelikuwa aibu, kwa sababu Yazid bin Muawiya ndio alikuwa maisha yake ni vilabu vya pombe. Lau al-Imam Hussein angetetereka akamwacha Yazid bin Muawiya, leo sisi tungepokea nini? Tungepokea kwamba yale ambayo yaliyokuwa katika zama kabla ya Bwana Mtume aliyoyapinga yamerudi na yamerudishwa na Yazid bin Muawiya katika zama zake. Na ni katika zama za nani? Katika macho ya al-Imam Hussein. Kwa hiyo aliyesababisha kufa ujumbe wa Kiislamu ni nani? Ni al-Imam Hussein, kwa sababu alishindwa kumdhibiti nani? Yazid bin Muawiya. Kwa leo umma wa Kiislamu tungelikuwa imamu ana uwezo kutoka baa amelewa kisha akaja akaswalisha, na Yazid bin Muawiya wakati huo ni amir. Tena mpaka leo baadhi ya Waislamu wakimwita ni Amirul Mu'minin Yazid bin Muawiya, ambaye sifa zake ni hizo, alikuwa mlevi, wala alikuwa sio swala la kujificha. Yazid bin Muawiya hakuwa hata sahaba, lakini aliwaangamiza masahaba kweli kweli kwa kutaka tu kuutawala Uislamu, sio kuongoza Uislamu, kwa sababu hana sifa za kuongoza Uislamu. Na al-Imam al-Hussein kamwambia waziwazi, bina fataha Allah wa bina khatama, Mwenyezi Mungu amefungua uongozi kwetu na Mwenyezi Mungu ameufunga. Haiwezekani akaja kiongozi asiyokuwa yule aliyesemwa na Bwana Mtume al-Imam al-Hussein. Kwa hiyo al-Imam al-Hussein Tunapozungumza katika masiku kama haya, ni mkombozi wa umma wa Kiislamu, ni Nasirul Islam, ameunusuru Uislamu. Lau si yeye, mambo yangelikuwa yametufikia mengine yasiokuwa haya. Leo ingelikuwa hadithi ni nyingine, leo Uislamu ungekuwa ni vituko, lakini kwa sababu ya Al-Imamu Hussein Uislamu ukabaki kuwa salama. Kwa sababu ya kusimama Al-Imamu Hussein Uislamu ukaendelea kunusurika. Lakini lau yangelikuwa mengine. Kwani nyinyi mnayaona Yazid bin Muawiya hadithi hii ambayo nimekusomeeni kwamba nimekuachieni vizito viwili, kitabu cha Mwenyezi Mungu na nini na kizazi changu, watu wa nyumba yangu. Kwani jamaa wengine wanasemaje? Wanasema amesema ametuachia kitabu cha Mwenyezi Mungu na sunna. Je, Bwana Mtume alitamka? Kaulize hao wanazuoni wanaosema Bwana Mtume amesema na sunna, amesema na sunna zangu, wenyewe wanakiri ni hadithi dhaifu kabisa, ni hadithi dhaifu. Lakini hadithi sahihi ni hii ya kuachiwa vizito viwili ambao ni Qur'ani na kizazi cha Bwana Mtume peke yake. Lakini jiulize, kwa nini hiyo sunnati imekuwa ni Muawiya? Nakuja kuzungumza, mimi nitakuja kukuonyesheni kwamba lau sio al-Imam Hussein tungefikiwa na vituko. Pamoja na al-Imam Hussein kusimama, lakini leo tumepitishwa na vituko. Watu wanapomswalia Mtume, kwa nini hamuoni? Wanamswalia Mtume kama Mwenyezi Mungu alivyotaka, wanamswalia Mtume kama Bwana Mtume anavyotaka. Ni tofauti. Wenye kumswalia Mtume kama Mwenyezi Mungu anavyotaka ni wale wafuatao Ahlul Baiti, na wao wakiri kwamba sala sahihi ya kuswaliwa Mtume ni hii ambao wanaomswalia Mashia kumswalia Mtume ndio swala sahihi, nyingine sio sahihi. Na Bwana Mtume ameikataa swala hiyo, namna ya kuswalia Allahumma salli wa sallim alayhi, hiyo sio swala katika ulimwengu wa Kiislamu ya kumswalia Mtume, haikuwa swala hiyo. Lakini vituko hivi vimefanywa na nani? Bani Umayya. Kasoma kwa nini imebadilishwa namna hiyo ikawa namna hiyo? Bani Umayya kuhakikisha kwamba wanazima ile familia ya Bwana Mtume, kuhakikisha kwamba ile familia ya Bwana Mtume haichukui nafasi katika umma wa Kiislamu, kuhakikisha familia ya Bwana Mtume itakapotoweka na mafunzo ya Kiislamu yatakuwa yametoweka. Hawawezi kumzungumza al-Imamu Hussein. Wataweza vipi kumzungumza al-Imamu Hussein na hali ya kuwa wanayo baadhi ya yale waliyotaka wakina Yazidi wawe naye, kisha wakawa naye? Utamzungumza vipi al-Imamu Hussein? Utazungumza vipi msimamo wa al-Imamu Hussein? Utazungumza vipi namna al-Imamu Hussein alivyosimama kuinusuru dini ya Mwenyezi Mungu? Hauwezi kukuta wanazungumza, kwa sababu utaona katika ulimwengu wa Kiislamu leo tukipata fursa, pana masomo haya ulimwengu wa Kiislamu, pana mafunzo ya aina mbili. Kuna maalim Ahlul Bait, kuna mafunzo ya Ahlul Bait ambayo ndio mafunzo ya nani? Ya Bwana Mtume, na kuna maalim Bani Umayya, na kuna mafunzo ya Bani Umayya katika huo Uislamu. Sasa ngazi kujua ya Ahlul Bait yapi na yale ya Bani Umayya yapi, kupembua ili la Bani Umayya na ili lisilokuwa la Bani Umayya. Alhamdulillah, ya Bani Umayya hayakufika mengi kiasi kile yakatuathiri kwa sababu ya al-Imam al-Hussein, kwa sababu al-Imam al-Hussein alisimama sawa sawa. Lau asingelisimama sawa sawa al-Imam al-Hussein, leo Uislamu ungekuwa ni mtihani. Kwa hiyo ndugu zangu, leo hutuba yangu haitakuwa ndefu.